Hatua ya kutatua changamoto za ukulima na uzalishaji, kaunti hii imetia sahihi mkataba wa maelewano na umoja wa wakuzaji nafaka ili kuboresha uhusiano baina yao katika hatua ya kuimarisha kilimo na utoshelevu wa chakula. Mkuu wa kilimo katika kaunti hii Francis Mirungu akiwa na washikadau wengine wamesema kuwa mkataba huu unapania kuhakikisha wakulima wanapata pembejeo safi na salama sawa na soko la mazao yao. Aidha, ushirikiano huu pia utafanikisha teknolojia ya upimaji mchanga ili kubaini usalama wake kwa kilimo. Teknolojia hii ikitarajiwa kuwafaidi zaidi ya wakulima 9,000.
As a county, we are grateful for the partnership we've had with CGA, and they are coming in. CGA coming in has really fitted in a critical gap that we've been having. As a county, the support to our farmers to achieve economic empowerment is key.
That in Kenya, Nyandarua County is giving us 30% of what people consume of potatoes. And you can imagine what it means for the county government of Nyandarua and smallholder farmers. And these smallholder farmers are also facing, number two, the issue of markets which are not structured. And then number three is the issue of pests and diseases. So we are formalizing the partnership so that we can address the challenge of seed systems, whether formal or informal. And that's why today in our partnership, one of the people that's working with us is a farmer service center, helping us to multiply seeds, seed that's of high quality. And together with the KEPHIS and KALRO, they're able to have that seed now certified and give it to the farmers for planting purposes.
Haya makubaliano tumekubaliana na county government na CGA itatusaidia sana kama sisi FSCs na wakulima wetu. Unajua sisi tuko ground na wakulima. So sasa wakijua vizuri tumeshikana sana na county government na sisi CGA tutasaidika sana. Kuna ile magonjwa iko kwa mashamba, tutaenda na wao wakitusaidia na tutaenda tukifanya kazi, na hii makubaliano naona itatupeleka mbali sana. Tunashukuru.
Na